Hello good people, karibuni sana guys. Nataka msikie story kwa hapa cause mi mwenyewe hata siamini, nakwambia dunia imepasuka mahali. Guys, this is so sad. We
Wekire mwana atia?
Kũmũita.
Wamũitire na kĩ?
Na moko.
Ũgĩcoka ũkĩmũtwara kũ?
Ngĩmũikia kĩoro.
Kĩaũ?
Kũu ndaikaraga kwa Macharia.
Kaĩ kĩoro kĩu kĩna kĩmũnyamũ Kuma hau kũrĩ kũndũ wathire? Kũrĩ mũndũ werire?
Nderire mwanake ũcio twaikaraga nake.
Ũkĩmwĩra no aikie kana kĩoro?
Ndamwĩrire kana nĩkarakuire.
No ndwamwĩrire nĩwe wakarĩkĩria?
Aca.
Kĩoro kĩu gĩtũragwo kũ?
Gĩatharirio.
Nĩmamenyire? Nĩmamenyire nĩwagaikia?
Aca.
Matharirie nĩkĩ?
Nĩ gũthamwo hathamirwo hau magĩgĩtharia tondũ gũtiaikaragwo.
Kĩoro kĩu gĩkoragwo kwaũ?
Kwa Macharia.
Wa Macharia ũ? Wa Macharia ũrĩkũ?
Wa Gaciĩ.
Itũra rĩrĩkũ?
Ihwagi.
Ihwagi. Sawa sawa. Wacokire ũgĩikara kũu ihinda rĩigana atĩa?
Ndiaikarire no ũguo ndathamire.
Na ciana cia Njoki ũgĩcitwara kũ?
Tũgĩthiĩ gũikara kũndũ gwetagwo kwa mũthuri ũngĩ wetagwo Macharia, tũgĩkombora nyũmba kuo.
O kũu Ihwagi?
Aca.
Ĩ.
Taũni Karatina.
Nĩwamwĩrire kũrĩ kana karakuire?
Aca.
Ũcio ndakũĩ. Sawa sawa.
Guys, siku hizi sijui yani dunia iko aje. So huyu mama mnasikia hapa akiongea, huyo mtoto mwenye anasema kuwa alinyonga mtoto, na mtoto mwenye alinyonga ni mtoto wa mtoto wake, mtoto wa msichana wake. Alikuwa ameachiwa huo mtoto amwangalie na msichana wake. So venye aliachwa alichoka, na ujue hata alikuwa na watoto wengine. I think akaona huyu mtoto ni kama anamsumbua sana. Huyu mama alichukua mtoto akamnyonga mpaka mtoto akakufa. Akachukua mtoto na akaenda akamrusha kwa choo. Kumrusha kwa choo ndio anasema kuwa alikuja akajulisha ule kijana mwenye walikuwa na kana yeye hapo kuwa mtoto amekufa. And I'm just thinking, najaribu kufikiria huyu mtoto, you know guys, it's so sad. So mama ya huyu mtoto, mtoto mwenye aliuliwa alikuwa ameenda Saudi Arabia. Na venye alienda Saudi Arabia akarudi akapata mtoto wake hayuko. Sasa kukua pale anaulizia mama mtoto alienda wapi, mama hakumjibu. Akakuwa tu ananyamazia. Anasema yeye hajui mtoto alienda wapi. But after kuambiwa atapelekwa jail, afungwe na atakaa huko milele, na kama atasema ukweli basi hatapelekwa, atasamehewa. Ndio huyu mama sasa akakuja out, akacome out na akasema kuwa ye mwenyewe ndio alinyonga mtoto na akamrusha kwa choo. Guys, dunia haina huruma. Dunia haina huruma. And guys, I want to talk about this because kitu ya kwanza, maybe kuna watu wenye wako pale wanajiuliza mbona mama ya huyu mtoto alienda na hakuwa maybe na communication na mtoto wake, mbona hakuwa anapiga simu? Guys, acheni niwaambie, the moment watu wengi wanaendanga Saudi Arabia, wanaendanga juu ya shida. Wengine mtu anatokanga kwao maybe hata hakuna kasimu, acha simu, kasimu kale kasimu katururu hakuna. That means hata ukienda na kule ununue simu, maybe communication itakuwa ni shida. Maybe ukuwe na namba za mtu wa karibu na wewe ama na jirani, ndio maybe ufikie familia yako, utakuwa unapigia yule jirani, maybe anaongea na mama yako. So mi kwangu nafikiria hiyo ndio kitu ya kwanza, cause watu wengi wanajiuliza mbona huyu msichana hakuwa anapiga simu. Yani hiyo ndio tu naona like kitu ya kwanza inaweza ni kuwa hiyo loss of communication. Maybe communication ilienda ikakuwa na shida, huyu msichana maybe hangeweza kucommunicate na wazazi wao. Kitu ingine, kuna wasichana wenye huwa wanaenda Saudi Arabia, unapata mtu akishafika kule, hata kama alikuwa na kasimu, ananyang'anywa hiyo simu yake. Na akinyang'anywa simu, unapata communication inakuwa iko na shida kabisa, hakuna communication. Na maybe ile time amepewa hiyo simu, maybe apigie ama aongee na familia, maybe hawapati.
Amepewa muda kidogo tu wa kucommunicate na family. Wale watu Waarabu wa kule hawawezi understand like okay, maybe kuna watu wenye hawana wifi. Guys, wale watu wanakuanga wajinga. Kitu ya kwanza guys, acheni niwaambie, hiyo ni kitu yenye niliona. Unajua wale watu wanafikiria maisha yenye wako nayo ndio sisi huku Kenya tuko nayo. Wana expect kwa kila boma kukuwe na wifi, of which guys, mnajua saizi maybe wifi zimekuja, watu saizi wameweka wifi, but acheni niwaambie saizi watu wenye wako na wifi kwa hii Kenya tuseme maybe ni like 10%. That means 90% hawana wifi. That means communication, mtu mwenye ako Gulf kusema uta communicate na mtu wako Kenya, communication it's very very rare. Kama huna nini ya kupiga direct. Wale watu nawaambianga ninunulie credit, guys, nimekuwa huko. Unamwambia ninunulie credit, anakwambia tumia, si kuna internet. Hata wao hawatumii credit hivyo. Eh? Unaona huo mtu atakwambia kuna internet. Eh? Piga na WhatsApp. Wao hawawezi elewa. Lakini unapata ule mzazi wako WhatsApp, maybe hana simu yake haina WhatsApp, na kama hata iko na WhatsApp, ule mtu hawezi nunua data za kuwa online throughout from morning to jioni, usiku yote. Labda tu ile time yenye ataingia online mtumiane message, unaona? So communication inakuwa na problem. So huyu msichana, guys, it's so sad ati una trust mama yako, unamwachia mtoto wako, hukuachia mtu wa uko majirani ama mpita njia ama tunawaitanga aje wale watu wenye si wa familia. Hukuachia hao watu, uliachia mama yako. Lakini mama yako kitu the best she could give ni kuchukua mtoto wako na to struggle the kid up to death. Guys, ni uchungu sana, ni uchungu sana. Aha. So hapa kuna comment, achani tusome tu kidogo tusikie venye hapa watu wanasema. Oi, I think she is not okay. Anasema I think she is not okay, but sometimes it's wrong. Nyinyi wanawake mnapea kina mama watoto and you stress them without giving them mahitaji. Will not judge. Sure guys, acheni niwaambie, huyu mtu ameongea kitu ya maana sana. Ukiachia mzazi wako mtoto, kama we mwenyewe hutaki kuteseka na mtoto wako, kama umemwachia mzazi, make sure mtoto wako unajaribu juu chini venye huyo mtoto atakula na akunywe, na 'cause utakuwa umefunga mama yako, make sure unamtumia kitu, 'cause pale lazima ukuwe umemfunga. Hata kuwa anatoka anaenda vibarua zake juu ya huyo mtoto wako. Wewe unaenda huko kupiga umalaya, wewe unaenda huko kupiga raha, starehe, na mtoto wako ako na mama yako. Guys, that is not acceptable hata kidogo. Uende ukapige sherehe huko na mama yako ndio umeachia mtoto. Una stress mama yako. Venye wewe hutaki zile stress za huo mtoto wako, hata mama yako hataki stress. Eh? Huyu mama maybe alikuwa stressed akafika kufanya hivyo. Sisemi mtu akikuwa stressed auwe mtoto, but ni kama kuna mwingine anasema Ngai Mwathani, I now will never judge those people that don't want anything to do with their parent. Aha, anasema hata why judge wale watu wenye hawataki kufanya kitu na wazazi wao. Mtu akizaa ajilelee mtoi, ya mtu akizaa ajilelee mtoi. Woi guy aki pia wasichana, let's not subject our mothers to this. I'm not justifying the act, but acheni kuzaa mnapelekea wazazi. You know, that's good. That she have make sense. Hata sura yenyewe inakaa tu muuaji saitani. Oh my God, oh my God. Kuna mwingine anauliza is she okay, ama huyo mwanamke ako poa. Kuna mwingine anasema Ngai Mwathani, Ngai Mwathani, you know, huyu hata mam auwe mtoto wangu shwari, huyu anyongwe. Guy, huyu anasema huyu mama anyongwe. Guy, nipe huyu mama nimshike. Hata mama mzazi aki atakuwa mnyama hivyo, mama mzazi atakuwa mnyama hivyo. To be sincere, watu wanaua mpaka watoto wao. Acheni kusema mama mzazi. Watu wa saizi naona wasichana, mtu anachukua mtoto wake ananyonga, anachukua mtoto wake hata anatupa. They don't care. Mm? What about your mother? Umechukua mzigo wako unampelekea. Mm? Mm-hmm. Huyu sio au sio wa maidha, au sio wa maidha. Wa maidha anamjua. Una atigar unazaa mtoto unampelekea your mom, then unaenda na unazima simu. Sisemi amefanya poa, lakini kaa na watoto wako. Yeah, kaa na watoto wako. I'm so scared. I can't finish the video. Huyu anasema hata haezi maliza hiyo video. It's so so caring. Mtoto alikuanga age gani aki? Aha, God protect our kids. I don't know why I'm feeling sorry for her. We goja anasema, oh my God, oh my God. Guys, acheni niwaambie, this is so sad. It's so sad. Huh? We, my friend, it's the high time. Sasa kama mtu amezaa, lea mtoto wako. Lea mtoto wako tafadhali. Cause watu wengine unapata they don't care even about the parent. Huh? Unazaa mtoto alafu unamuacha, unaenda zako. Mzazi anakaa pale ako na stress, hana hata kitu ya kukula, hana ya kupatia mtoto, na mtoto mwenyewe maybe hata ni mtukutu. So mi kitu yenye nasema, mtu akizaa alee mtoto wake tafadhalini. Hata mi nilikuwa nimeacha wangu, but guys, ni poa ukizaa mtoto lea mtoto wako, and if utamuacha, make sure at least una provide for that kid, na at least mtu mwenye anakuangalilia mtoto, make sure at least pia yeye unamwangalia. Nawaachia hapo guys, nawapenda sana and see you in the next video. Much love.